Na sifa yao nyingine Mwenyezi Mungu anasema la yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, kwamba hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa amri watakayopewa na wanakitekeleza kile walichoambiwa kufanya. Nukta yetu katika aya hii ni pale Mwenyezi Mungu aliposema qu anfusakum wa ahlikum, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu na ahli wenu na watu wa majumbani kwenu, bimaana ya wale wanaokuhusuni, wake zenu na watoto na wale wanaokuhusu. Ndugu zangu, baada ya kutambua amri hii ya Mwenyezi Mungu kwamba tunaambiwa kwamba tuziokoe nafsi zetu na watu wetu, basi wale watu wenye hikma walifanya jitihada kubwa kwa watu wao. Leo sisi tumekaa tunajitambua sisi wenyewe. Baba anaswali, mtoto haswali. Mume anaswali, mke haswali. Mtoto haeleweki, tabia zake ni za Kiislamu, tabia zake ni za kipagani, tabia zake ni za design, haeleweki mtoto. Lakini ukimwangalia baba saa zote yuko na kanzu na yuko msikitini. Sasa huyu kajua kuiokoa nafsi yake, hajajua kuiokoa nafsi ya watu wake. Luqman al-Hakim anamwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah, e mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni dhulma kubwa. Anaambiwa nani? Mtoto. Leo sisi tuna nafasi gani ya kukaa na watoto wetu tukawaambia kuhusu maneno ya Mwenyezi Mungu?